Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo hii leo ameweka bayana baadhi ya mapromota wa ngumi nchini wanavyowanyonya baadhi ya mabondia nchini Tanzania. Ameyasema hayo katika comment aliyoiweka katika ukurasa wa Instagram wa Dullah Mbabe mara baada ya Dullah Mbabe kutoa malalamiko yake kwa baadhi ya mapromota. Katika ujumbe huo wa Dullah Mbabe ambapo Mwakinyo alikuja kucomment kwa chini, Dullah Mbabe aliandika, ifike mwisho mabondia wa Tanzania tupate pesa, sio tupigane kwa sifa. Angalizo kwa promota, usiandae pambano kama huna pesa na usiandae pambano kwa kutegemea pesa za getini. Ngumi ni mchezo kama michezo mingine. Ngumi sio huni. Ngumi ni ajira. Tuwaheshimu mabondia wetu wanaofanya kazi kubwa sana, malipo madogo. Katika ujumbe huo ambao aliweka Dullah Mbabe katika ukurasa wa Instagram. Kisha Hassan Mwakinyo akaja chini katika comment akisema kwamba uko sawa kaka yangu. Mara nyingi watu hutazama kwa sura tofauti mambo, lakini ukweli ni kwamba mapromota wa nyumbani hawana ukweli kwa mabondia wao, na sana sana hujinufaisha wao wenyewe binafsi kwa kudhulumu mabondia ambao ni watoto wa kimaskini wanaopigania familia zao. Ongeza bidii champion, haitoshi. Nashukuru kwa kuliweka wazi hilo. Kuna mmoja wa mapromota wenu mkubwa SITOMSAMEHE mpaka yaumul Kiama, dhuluma sana. Akimalizia Hassan Mwakinyo katika ujumbe huo ambao aliweka chini ya posti hiyo aliyoweka Dullah Mbabe. Posti ya Dullah Mbabe aliweka siku 6 zilizopita, lakini Mwakinyo amekuja kuweka comment hii leo. Bila shaka Mwakinyo ameweka comment hiyo hii leo mara baada ya kuona ujumbe huo wa Dullah Mbabe, ujumbe ambao bila shaka utakuwa umemgusa zaidi. Na watu mbalimbali katika comment wakaja chini kuchangia kwa kile ambacho amekisema Dullah Mbabe na Hassan Mwakinyo katika posti hiyo. Na ikumbukwe Dullah Mbabe ameweka posti hiyo mara baada ya siku kadhaa kutopanda ulingoni kwa kile mwenyewe anachosema kwamba hakulipwa inavyostahili pesa ili aweze kupanda katika pambano hilo. Kuna baadhi ya watu kama nilivyokuambia wakaja chini katika komenti kama designer Romenza yeye ambaye ameandika, na usipigane bila chombo cha habari kutangaza, wewe ni brandi, usijishushe mwanangu, sijui unapigana Manyara mara wapi, achana na ngumi za kihuni. Akimwambia hivyo katika ujumbe huo ambao ameweka Dullah Mbabe, ambao kama nilivyokuambia watu kadhaa kama Hassan Mwakinyo pia wamekuja katika comment na kucomment. Na designer pia Romenza akiendelea kwa kusema kwamba anayetaka apigane aweke mkataba, pambano liwe na TV itakayorusha hilo pambano. Narudia, wewe ni blandi kaka, bora ukae mwaka bila kupigana. Akiweka ujumbe huo kwa kumsihi Dullah Mbabe. Mikumi Safari yeye akiandika, Mwakinyo akisemaga mnamuona ana mdomo, akiunga mkono maneno ya Hassan Mwakinyo. Na wengine kama Kiamres wakimuuliza kwa nini umekimbia pambano, akimuuliza Dullah Mbabe. Chuga Baba Tizi akiandika, mmeanza kumuelewa Mwakinyo, wekeni malengo, sio mnapigana tu, dau liwe kubwa ndio mpigane, mtengeneze maisha mazuri, makonde yenyewe mazito, unapigwa unaona giza. Akiandika hivyo Chuga Baba Tizi. Na watu mbalimbali pia wakija katika comment wakicomment. Nini maoni yako juu ya kile ambacho amekisema Mwakinyo? Mwakinyo akimuunga mkono Dullah Mbabe kwa kusema kwamba yuko sahihi kwa kuwa baadhi ya mapromota wa Tanzania hawana ukweli kwa mabondia, kwani hujinufaisha wenyewe kwa kuwadhulumu mabondia, kwamba baadhi ya mapromota hapa nchini wanajinufaisha wenyewe. Nini mtazamo wako? Tujadiliane katika comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.